Aliyewahi kuwa spika wa bunge Job Ndugai amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika moja ya hospitali mkoani Dodoma akiwa na umri wa miaka 62. Kifo cha Ndugai ambaye alikuwa mbunge wa Kongwa mkoani Dodoma tangu mwaka 2000 kimetolewa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Richard.
Kabisa Hilda, utakumbuka ni mwanasiasa mkongwe ambaye tangu mwaka 2000 akiwa mbunge wa jimbo la Kongwa mpaka umauti unamkuta, ambapo alikuwa bado anaongoza kwenye mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Nikukumbusha tu kwamba aliwahi pia kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, wakati huo spika wa bunge akiwa Anna Makinda, na baada ya hapo Novemba 2015 mpaka Januari 6 mwaka 2022 akajiuzulu nafasi ya uspika, wakati hapo akiwa spika wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ametutoka wa Tanzania, lakini wananchi wa Kongwa na wanasiasa kwa ujumla wake, na tunaungana hapa na mchambuzi wa masuala ya siasa na huyu ni Said Msonga kuzungumza kuhusiana na hili. Karibu sana Said.
Asante, nashukuru.
Watanzania wametokwa na moja kati ya mwanasiasa mkongwe, amekuwa pia spika wa bunge wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi wachambuzi mnalizungumza vipi hili na pengine ni pengo kiasi gani kwa Watanzania?
Nikiri tu ni msiba mkubwa sana kwa taifa letu kwa kupoteza aliyewahi kuwa spika wa bunge, kwa sababu miongoni mwa ile mihimili mikuu mitatu ambayo inaongoza nchi ikiwemo serikali, bunge na mfumo wa mahakama, kiongozi wake wa juu aliyewahi kuwa kiongozi wake wa juu anapofariki, manake ni mtu ambaye aliwahi kushika nyadhifa kubwa katika taifa letu na amekuwa na mchango mkubwa, kwa sababu muhimili wa bunge ni muhimili muhimu mno katika uendeshaji wa shughuli nzima za kiserikali, kwa sababu unategemeana na yale ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali, kwa maana ya kwamba bajeti zote za serikali huwa zinakwenda zinajadiliwa katika muhimili wa bunge, lakini pia pamoja na majukumu mengine, bunge pia huwa linahusika katika kutunga sheria mbalimbali ambazo zinakuwa ni miongozo kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali, za kiutawala, lakini pia hata maelekezo ya namna gani shughuli za kimaendeleo, miradi mbalimbali, usimamizi wake na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba muhimili wa bunge ni miongoni mwa mihimili muhimu, pamoja na kwamba na hiyo mingine miwili kwa maana ya serikali na mahakama nayo pia ni muhimu, lakini pia inaweka tu ule mjumuisho wa mihimili ile mitatu muhimu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa lolote lile. Kwa hiyo kwa Tanzania, aliyekuwa kiongozi katika moja ya mihimili hii Job Yusto Ndugai alipofariki, maanake ni kwamba ni msiba kwa Tanzania, ni msiba kwa taifa, kwa sababu tumepoteza kiongozi ambaye katika muda wa uongozi wake, naona umesema hapo kidogo kwamba amekuwepo bungeni kwa muda mrefu kidogo, takriban miaka 20 hivi na tano, tangu mwaka 2000 mpaka mwaka huu 2025 ambapo anafariki. Amekuwa katika siasa zetu, na bahati nzuri pia kwa miaka ambayo ameshika nyadhifa za juu, naibu spika wa bunge na baadaye kuwa spika wa bunge, imeacha alama nyingi, kwa sababu katika kipindi cha uhai wake, manake kwamba sheria nyingi zimetungwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano ambazo zingine zinaendelea kutumika mpaka leo na zinafanya nchi yetu iweze kuendelea kupiga hatua kila uchao. Lakini pia akiongoza chombo cha bunge ameweza kuisimamia na kuielekeza serikali na kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali ya kimaendeleo na ya kimkakati ambayo serikali imekuwa ikiifanya kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Watanzania inasimamiwa vizuri kupitia mamlaka ya bunge, kwa maana ya zile kamati za kibunge na namna ambavyo pia mijadala kadha wa kadha ambayo imekuwa ikifanywa na wabunge pamoja na mawaziri ambao wamekuwa wakihudumu ndani ya bunge katika vipindi na ratiba zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli wakati huu ametutoka. Watanzania wengi kwa kweli, kwanza ni taarifa ambayo imekuja kwa mshtuko, kwa sababu hakuwa akiugua muda mrefu.
Wengi wanakumbuka siku chache tu zilizopita hapa alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kura ya maoni ndani ya chama chake, na japo pia alipata walau kuanza kuzungumzwa hasa katika wakati ule wa kampeni zile za kuwaomba wajumbe waweze kuwachagua, lakini alipopata ushindi pia ilikuwa ni sehemu ya mjadala kutokana na nafasi yake na umahiri wake na umaarufu wake katika siasa za Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba baada ya siku chache taarifa ya kifo chake wengi kama imewashtua hivi, kwa sababu hawakutegemea kwamba tungeweza kumpoteza katika kipindi kama hiki.
Katika siasa yapi yanaweza yakawa somo la kujifunza hasa kupitia utendaji wake?
Ni moja ya viongozi ambao walikuwa wanapenda kuona mambo yafanyike kulingana na utaratibu unavyohitaji, na unaweza ukaona hata alipokuwa akiongoza kiti cha spika wa bunge alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuona kwamba taratibu zinafuatwa, na alianza kuonyesha viashiria hivyo tangu akiwa naibu spika, na nadhani utakumbuka na takwimu zinaonyesha wazi hata wakati anatoka kuwa naibu spika kwenda kuchaguliwa kuwa spika, ni miongoni mwa maspika ambao walichaguliwa kwa wingi sana wa kura katika bunge letu. Kwa hii inathibitisha wazi kwamba hata wabunge nao walikuwa wameweka imani yao kubwa kwa Job Ndugai kwamba anatoka katika nafasi ya naibu spika na anakwenda kuwa na spika wa bunge. Kwa hiyo walikuwa tayari wameshaona kwamba ni kiongozi ambaye amejipambanua, anapenda kuona mambo yakifanyika kulingana na taratibu vile zinavyohitaji. Na hii pia imemjengea sifa ya kipekee ambayo na yenyewe imekuwa ni sehemu ya mjadala. Unaweza ukaona watu wengi wamekuwa wakijadili pengine hata ni kwa namna gani uongozi wake ulikuwa ukipenda kuona kwamba nidhamu ya bunge inafuatwa kikamilifu, na wakati fulani alikuwa hata anaonekana mkali hivi hata kwa waheshimiwa wabunge wenyewe pale ambapo alikuwa anaona baadhi ya wabunge wakiondoka katika zile taratibu za kinidhamu na taratibu za kibunge. Kwa hiyo alikuwa hasiti kuwaelekeza vile ambavyo inapaswa kufanyika, lakini pia alikuwa anaonekana wakati fulani anakuwa mkali pale ambapo anaona maelekezo yake pengine yanakuwa hayafuatwi vile ambavyo angependa kuona yakifuata kulingana na taratibu ambazo bunge lilikuwa limejiwekea. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kiukweli anapenda kushirikisha pia wabunge katika masuala mbalimbali na katika mambo mbalimbali alikuwa akipenda kuomba ushauri kwa wengine. Ni miongoni mwa sifa ambazo kikweli alijitanabahisha nazo na zimempa umashuhuri na zimeacha alama kwa kweli, kwa sababu kama nilivyosema, kwa muhimili, kwa chombo alichokuwa anakiongoza ni chombo ambacho kimefanya mambo ambayo yameacha alama nyingi katika uongozi wa nchi yetu ambayo nadhani Watanzania watazikumbuka kwa muda mrefu.
Na umegusia pia kuhusiana na kuongoza kura za maoni kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Amekuwa mwanachama mwandamizi kwa sababu ana muda mrefu ndani ya CCM, hata pia kuongoza miaka 25 kama mbunge, tafsiri yake ni mkongwe ndani ya CCM. CCM imepoteza kitu gani hasa kuelekea uchaguzi mkuu?
CCM imepoteza mwanasiasa mashuhuri, moja ya makada wake, kwa sababu miaka 25 ndani ya ubunge, ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nadhani ni kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya miaka 25, lakini miaka 25 ndani ya uongozi wa chama, lakini pia na uongozi wa serikali kwa ujumla wake. Kwa kweli CCM wamepata pigo kama chama cha siasa, kwa sababu ni mtu ambaye wamekuwa wakifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu, na naamini uzoefu wake katika masuala ya kiuongozi kwa miaka 25 hii pia alikuwa mchango mkubwa pia kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia alikuwa anaingia katika vile vikao vikubwa vya kimaamuzi vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo alikuwa pia anategemewa katika eneo la ushauri, maelekezo na mapendekezo na maoni ambayo alikuwa anayatoa yatakuwa yamekisaidia Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa sana kuweza kutimiliza wajibu wake kama chama cha siasa katika kuwahudumia Watanzania, kwa kuwa wamekipa ridhaa ya kuwa chama ambacho ndio kinaongoza serikali. Kwa hiyo kwa upande wa chama kwao pia ni pigo, kwa sababu wamepoteza mtu ambaye ni kada muhimu, kada mwenye uzoefu na siasa za Tanzania, na ni kada ambaye kiukweli alikuwa kama ni mtu ambaye pia ana nidhamu ya muda nzuri, kwa sababu hakuwa mtu wa makeke sana, mtu wa makundi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anajisimamia na anapenda kuona kwamba mambo yanafanyika kwa kufuata taratibu zilizowekwa.
Nimejaribu kupitia katiba ya CCM, labda pengine sijapafikia ama haipo, hakipo cha kipengele ambacho kinakiri ama kinaweka wazi endapo kwenye mchakato hatua kama hii ikifika, halafu yule ambaye ameongoza kwenye kura za maoni pengine akafariki, nini ambacho huwa kinafuata? Kwa sababu kwa Kongwe ndiye aliongoza na Sasa kabisa tunafahamu kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu itarejesha baadaye majina, pengine angerejea tena. Sasa hivi mchakato unasema nini kama una uzoefu wa hilo?
Kwa kweli nadhani ni jambo ambalo limetokea katika mazingira ambayo hayakuwa yametarajiwa. Na kama ulivyosema, wakati mwingine katika masuala kama haya unaweza kukuta kwamba linapotokea tukio kama hivi ndivyo sasa watu wanaweza wakakaa na kufikiri kwamba kuna namna fulani ambayo sasa inabidi kanuni pengine labda zingewekwa wazi na zikaweza kueleza ni nini kinavyotokea. Kama ingelikuwa tayari ameshashinda nafasi, kwa maana ya kwamba labda pengine ameshateuliwa kuwa ni mgombea wa ubunge, manake kwa upande wa tume ya uchaguzi ingekuwa ni rahisi, kwa sababu taratibu za kikanuni uchaguzi ungeweza kuahirishwa katika jimbo lake. Lakini kwa kuwa bado ni hatua za awali ndani ya Chama cha Mapinduzi, manake hizo sasa zinabaki ndani ya Chama cha Mapinduzi wenyewe kuweza kuona kwamba ni nini wanaweza wakafanya. Je, waendelee na mchakato katika jimbo la Kongwa? Je, wampe mtu wa pili aliyekuwa anamfuatia, au waweze kufanya marejeo ya kuweza kupata mgombea mwingine ili waweze kuendana pia na ile ratiba ya tume ya uchaguzi ambayo itakapowahitaji vyama vyote vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi, ambapo Job Ndugai alikuwa ameomba ridhaa kupitia wananchi wa Kongwa ili aweze kuwa mgombea katika nafasi ile. Vitakapotakiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Uchaguzi kuwasilisha majina, manake itabidi Chama cha Mapinduzi pia kiwasilishe jina la mgombea wake katika jimbo la Kongwa. Sasa katika msingi huo ni kwamba Chama cha Mapinduzi itabidi kifanye maamuzi ya ndani ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakaijaza hiyo nafasi. Na kwa kuwa vikao vya mchujo ndio kwanza vimeanza, nadhani siku ya jana, na vinaendelea kwa siku kadhaa hapo mbeleni, manake ni wazi kabisa watalishughulikia pia swala hili, kwa hiyo watalipatia maamuzi.
Naam, shukran sana Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa umma na Bunge ni kuwa ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia itaratibu mipango hiyo na kutoa taarifa zaidi.